Viongozi wa vyama vya siasa wametoa mafunzo ya kudumisha amani kwa wanafunzi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA kilichopo Tunguu, wilaya ya Kati, Unguja. Viongozi hao akiwemo Halima Ibrahim, mjumbe kikosi kazi cha Ngome ya Wanawake Taifa ACT Wazalendo, mjumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM Nahla Abdul Halim, katibu mkoa wa Mjini Magharibi kupitia Chadema Huzaima Ali Hamdani, pamoja na Hasina Ali Matari, mkurugenzi wa mipango na uchaguzi kutoka Chama cha Wananchi CUF, wametoa elimu ya amani kwa wanafunzi wa chuo cha IPA, lengo likiwa ni kuendelea kuhubiri amani ya nchi, hasa ikizingatiwa wanafunzi hao ndio viongozi wa taifa la kesho. Hivyo wana mchango mkubwa wa kuwa wazalendo katika maisha yao baada ya chuo.
Na kila mmoja ana uhuru wa kuweza kuchagua chama chochote ambacho yeye anapenda, lakini kinachozingatiwa amani na usalama uendelee kubaki katika jamii zetu. Sawa eh? Kwa hiyo hatuwezi kuchaguliwa chama, lakini uhakikishe chama ambacho wewe umekichagua kubaki nacho ukisababishie kiweze kuendeleza amani ya nchi yetu bado inaendelea kutawala.
Nao wanafunzi wa chuo hicho akiwemo rais kutoka serikali ya wanafunzi IPA Nasir Musa wamesema.
Wanafunzi pamoja na management ya chuo, pindi unapotokezea mgogoro, jambo la kwanza tunakaa nao wale ambao wana huo mgogoro, lakini endapo sisi tukishindwa kufikia lile suluhisho, basi jambo lile moja kwa moja tunalipeleka kwa mlezi wetu wa wanafunzi, kama ndiyo sehemu ambayo inayohusika na department yetu sisi serikali ya wanafunzi.
Sasa hatuna budi vijana, wazee, watoto kuweza kuidumisha amani yetu, kwa sababu kitu cha msingi kinachotufanya tusome kwa raha, tuweze kuishi maisha yetu ya kawaida kwa amani zaidi, ni kwa sababu wazee wetu waliweza kujitoa kupigania amani yetu hadi leo tukapata amani ambayo tunatumia.
Wameweza kutufundisha juu ya amani na jinsi gani wanafunzi wanavyotakiwa kuzingatia na kusimamia amani ya nchi kipindi cha uchaguzi, kipindi cha maisha yetu ya kawaida, na kuweza kulinda amani, kwa sababu tunaamini uwepo wa amani katika nchi, katika jamii yetu ndio msingi sahihi wa maendeleo ya nchi. Bila amani hatuwezi kuendelea, bila amani hatuwezi kufanya jambo lolote.
Aidha, mafunzo hayo yameandaliwa na vyama vya siasa baada ya vyama hivyo kupatiwa mafunzo na ZAFELA kwa kushirikiana na KAS katika utekelezaji wa mradi wa Amani Yetu Mshikamano Wetu. Nikiripoti, mimi ni Nusra Shaaban, ZAFELA TV Online.